Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya, mtakatifu wa Israeli, watu wa miliki ya Mungu watangazao na kuzieneza sifa za Bwana ulimwenguni mote, kama ilivyoandikwa ya kwamba tazama, na habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa katika ulimwengu wote, na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Jina la Mungu aliyewainua watu hao kwa ajili ya kuzitangaza sifa za Bwana katika ulimwengu wote, na neno la Mungu likaenea kama mchanga wa bahari. Jina hilo lipewe sifa, jina hilo litukuzwe, na sio jina lingine, ni la Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye Baba alimfunulia naye akamtuma malaika kwa mkono wa malaika kumfunulia mtumishi wake pia Yohana habari ya mambo hayo yaliyopo, yajayo na yatakayokuja baadaye. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tukitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, na tukinyoosha mapito yake, na kila bonde likijazwa, na kila kilima na kilima kikishushwa. Na pale ambapo umepindishwa usijue majira haya ni majira ya matengenezo. Basi nimetokeza ili nipate kukupa akili, upate ufahamu ya kwamba huu ni wakati ambao umekusudiwa na ni wakati ambao watu wamepewa kutengeneza njia zao na matendo yao ili Mungu apate kuwakalisha salama. Lakini ikiwa ni nje ya haya tunayoyazungumza ya uamsho na matengenezo, basi ndivyo neno la Bwana liliponijia na kusema nami katika njozi ya usiku kwamba mwisho wa kila mwenye mwili umeijia dunia. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa neno lako la nyakati na majira, kwa maana umesema nyakati hizi ni nyakati za hatari na ni nyakati za watu kukaa na kutafakari upya njia zao na matendo yao, ili upate kuwakalisha salama katika mataifa yao au katika miji au katika kabila na jamaa na lugha. Ninakushukuru Mungu uliyenifunulia haya ili niweze kuwaletea wana wako, taifa lako takatifu, watu wa miliki ya Mungu wanaotangaza sifa zako ulimwenguni mote, na wote wenye pumzi na uhai wapate kusema amen. Basi moja kwa moja, nikiwa kwenye tafakari ya njozi ambayo nimetangulia kusema hapo nilipoanza kueleza ujumbe huu, ilikuwa ni huzuni na ni Mungu ametaka nikujulishe yale ambayo anapanga, yale ambayo amekusudia, na makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika, na mapenzi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Na huwa tunavunja mapenzi yetu kupisha mapenzi ama makusudi ya Mungu. Iwe ni mema, iwe ni mabaya, haitabadilisha kwamba yeye sio Mungu. Hata alipoangamiza wakati ule alipomwambia Nuhu jenga safina, haikupunguza wala haikuonyesha kwamba ataangamiza watu kiasi hicho. Yeye ndo aliyewaumba na yeye ndo anayeweza kuwaondoa. Kwa hiyo nipate tu kukuambia Tengeneza. Tengeneza, kwa maana umekuja mwisho wa kila mwenye mwili. Hivyo nitakupa uthibitisho wa vifungu elekezi vya sheria ya ufalme wa Mungu vinavyoelezea sababu zilizopelekea Mungu kutaka kuachilia adhabu ya kila mwenye mwili hapa duniani. Hivyo twende moja kwa moja, ufuatilie kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na ninajua wengine hawataweza kufuatilia au wengine hawataweza kutakiwa, hawatataka kumaliza ujumbe huu. Anza ujumbe kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa maana pia nimewekwa katika ncha ya mlango huu wa chaneli hii, wa YouTube hii, kukutangazia mambo ambayo najua hutayapenda. Maana yamkini wengi wamependa wahubiriwe yanakuja mema, lakini kila mmoja aangalie mema kwa kipi, ikiwa kila mwanadamu amejaribia njia yake. Mema kwa kipi ikiwa watu wamemsahau muumba wao kwa kiasi au kwa muda mrefu sana. Na hata anapotuma watumishi wake hao manabii asubuhi na mapema, ili awakusanye kama vile kuku wakusanyavyo vifaranga vyao, watu hawataki. Watu hawataki tena mahubiri kabisa ya matengenezo, ambao Mungu anawatuma watu kwenye ncha za milango ya mikoa mbalimbali, katika nchi mbalimbali, katika mataifa mbalimbali, lakini watu wameshupaza shingo. Watu wamekuwa na mioyo migumu, mioyo ya jiwe, mioyo isiyopondeka wala isiyotetemeka inaposikia neno la Mungu. Naye anasema, na mtu atakayemtazama ni huyu anayesikia neno lake na kutetemeka. Ukiwahubiria watu wanakuambia anatoa mahubiri ya kutupa taharuki, anatupa mahubiri ya kututia hofu. Sio hofu, ni uhalisia. Ni wakati wake ulioamriwa mahubiri hayo yawafikie. Ndio maana hata ukisoma hiyo Hezekia ambayo nimetoka kuelezea 21, anakuambia tuwe tabiri, ni mwisho wa kila mwenye mwili umekuja wapi? Duniani. Na anasema kabisa ni mwisho wa kila mwenye mwili, maana tunaona upanga wa Mungu umeelekezwa kila ncha ya milango. Haukuti mhubiri aliyeinuliwa na Mungu kwa sasa anakuhubiria mazuri, anakuhubiria utajiri, mafanikio. Huyo sio chipukizi, huyo sio aliyeinuliwa na Mungu. Walioinuliwa na Mungu watakuhubiria habari ya toba na msamaha iletao ondoleo la dhambi. Ni matengenezo. Kwa Mungu ameweka katika kila nchi ya mikoa. Kama ni Mtanzania unanisikia, kama ni Kenya, Uganda, wamo humo. Na hata wakati unapohubiriwa unasikia moyo wako kabisa unayeyuka na magoti yanalegea, kwa sababu si maneno ya Mungu yote yanaweza kukufurahisha. Na yeye hawezi kumweka mtumishi wake ili kila mtumishi anayekuhubiria umfurahie au umpende.
Wengine tumehubiriwa kabisa huku tayari utakuwa watu wa kuchukiwa kwa ajili ya jina langu, kwa sababu tu ya kusema kweli, yani unachukiwa. Kwa hata niliyoleta mahali hapa sio kwa ajili ya kupendwa, maana mtampenda mtumishi anayekuhubiria habari ya mafanikio, habari ya mema, habari ya amani. Lakini hakuna amani kwa wabaya, hakuna amani. Maana ni wakati ulioamriwa wa vita, ni wakati wa kisasi cha Mungu, ni wakati wa malipizo ya kutoka kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu kwa kile ambacho kizazi hicho pia kimefanya machukizo makubwa. Hivyo basi, ninajua kabisa hautapenda mahubiri haya, hautapenda maneno ya Mungu haya, lakini ameniambia kawanyweshe kikombe hicho cha neno langu la agano la kale katika hichi kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 11 na ile aya ya 13. Ni agano la kale, na wapo mnaohubiriwa kwamba mambo ya agano ya kale yamepita, tuhubirieni mambo ya agano jipya. Wakati Torati asili yake ni mambo ya rohoni na wanadamu ni watu wa mwili. Torati ni msingi. Kitabu cha Mwanzo cha agano ni msingi wa kanisa pia. Ni maneno ya msingi sana ambayo mwanadamu lazima ayajue, lazima ayafahamu. Kwa kitabu hichi cha Mwanzo, hata Biblia inasema kitabu hichi cha Torati kisitoke wapi? Kinywani mwako, yatafakari. Kwa kuna watu wanapenda sana wakisikia Mungu anatoa maelekezo ya kitabu cha Agano la Kale, wanakuambia ni mambo ya zamani hayo, mambo sio ya Wasabato. Sasa ina maana Biblia imewekwa kwa ajili ya Wasabato au imewekwa kwa ajili ya watu wote? Na Mungu hataangalia dhehebu dini yako inaitwa nini, hataangalia ulifata ulichoambiwa katika hilo dhehebu ulilo au ulojiunga au lilopo. Maana ndo kina Biblia hii ndo inayosomwa, na kuna watu wengine kabisa wanatafuta ni maneno gani ya kusema. Kwa Agano la Kale mkiwa mnasomewa hamtaki, lakini wakati huo huo mnapohubiriwa habari ya mavazi ya namna gani mwanadamu aishi katika nyumba ya sala, mnasema nyumba ya Mungu ya sala, kwa hiyo tusile. Lakini amepatenga kwa ajili rasmi, sebuleni unakula. Ndio maana mahali pake rasmi pametengwa. Chumbani ni mahali pa kulala. Kwa ni taratibu tu zinaharibiwa. Na kila ukisoma Wakorinto wa kwanza 14:40 sema kila jambo lifanyike katika hali ya usafi na nini? Utaratibu. Kwa mambo ya Agano la Kale hapana, lakini wakati mnaambiwa kuna pigo linakuja kila mwenye mwili, mtasimama kwenye Zaburi 107 18 17, sitakufa. Si bado mnatumia Agano la Kale? Acheni basi kutumia, maana mnaohubiriwa ni Agano la Kale. Mbona mtasimamia Isaya 54, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Isaya 54:17. Mnatumia nini hapo? Kwa tuache kupotoa au kupotosha watu. Mungu anasema kitabu hichi cha Torati kisitoke pia kinywani mwako. Na hakuja kutangua, bali kuhakikisha haya yaliyopo huku yanatimilizwa. Hata wewe usipotimiza, wapo ambao Mungu amewaweka kuyatimiza maagano yake.
Makubaliano na yake. Kwa nazungumza hivi nikijua kabisa wako wapingaji watakaosema ilikuwa wakati wa Nuhu. Sasa sikiliza neno hili, we mkaidi, mpingaji, maana wapinga Kristo sasa wamekwisha kuwako, na ni wapinga Kristo ni Wakristo wanayelijua hata neno la Kristo na wakalipinga. Na anasema najua hawatakusikia, kwa maana hata mimi hawanisikii. Hawatasikia hata maneno utakao kuagiza uwaambie, kwa maana alikuja kwa walio wake pia hawakumpokea. Walio wake wanaelijua neno la Kristo hawakumpokea, bali waliolipokea walifanyika kuwa ndio watoto wake. Kwa hiyo nazungumza na watoto wake, siongei na watu ambao wanapinga, maana najua kabisa watasema hayo yalizungumzwa na wakati wa Nuhu, yalikuwa pia ni mafundisho na maonyo kwa kizazi hichi. Kila aliyeandikwa huku anatufundisha na sisi. Leo mbona mnahubiri kwenye Agano la Kale mtu hajazaa, unampa agizo andiko la Abrahamu, unampa andiko la Penina. Pia na hayo miache, kwa sababu mnasema anaongelea mambo ya Agano la Kale. Kwa nini mnayahubiri? Basi kama mnayahubiri, na sisi tumepewa kwa sehemu. Anasema Mungu akawapa kila mmoja kwa sehemu, akammegea mkate wa neno lake kwa sehemu, akasema walishe mkate huu, hata kama mwingine pia huwa sio mtamu kwenye kinywa chako, hata kama kikombe hichi ambacho ni neno lake kitakuwa ni kichungu kwako, utakinywa. Akasema wanyweshe kikombe cha ghadhabu, ni neno lake, na yeye ndiyo mwenyewe aliyeghadhibika na kusema hakika. Maana Mungu anaweza kugeuka na akawa chochote. Alipokuwa amesimama katika mlima Sinai, akiwa anaomba na wanafunzi wake, amepanda mlimani, mavazi yake yaligeuka. Kama anaweza kugeuka kuwa chochote, anaweza kuwa kimbunga. Maanake Mungu ni vyote ndani ya vyote, katika vyote. Anaweza kuwa chochote. Sasa nisikilize neno hili katika kitabu cha Mwanzo 6:11-13. Ananiambia ni mwisho wa kila mwenye mwili, kwa sababu anasema kwa sababu zilizopelekea mpaka Mungu kutaka kuachilia adhabu kwa mwisho wa kila mwenye mwili. Anasema hao waliopo katika dunia, anasema dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia imeharibika, tena imeharibiwa na hao wanaoikaa. Anasema dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Kwa hiyo dunia kuharibika au dunia kuharibiwa, mnasema imeharibiwa kwa maporomoko ambao ni eti mnadai mabadiliko ya tabia za nchi. Imeharibiwa kwa tsunami, imeharibiwa kwa volkeno, kwa viberiti vya moto kama Sodoma na Gomora. Eti ni mambo ya mabadiliko, ni mambo ya mabadiliko ya tabia za watu. Bwana akasema nitaiharibu dunia pamoja na wanaokaa. Kwa ikishaharibiwa hapo unapokaa utakaa wapi? Kama tunavyoona Uchina, mvua inaonyesha hivi sasa tunavyozungumza, wanakaa wapi? Na huko anakuambia unapokimbia, anasema unapokimbia utakutana na nyoka. Wanajikuta wanatunza, wamehifadhi, wamejengea na magala ya kuhifadhi, mahali pa kuhifadhi nyoka.
Lakini mahali pa kujenga kuhifadhi watu wa Mungu wakae mahali hapo hamna. Lakini nyoka hao hao wanawauma. Hao hao wamegeuka kuwa silaha. Anasema dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Tukizungumzia dhuluma makanisani, tukizungumzia dhuluma kwenye mataifa, serikalini, ni nyingi sana. Dhuluma, unadhulumu kiwanja cha mjane, na unajua kabisa mwanadamu hudumu. Anakuambia mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi na zimejaa taabu. Kwa tunaona Biblia inasema dunia ikajaa dhuluma. Watu wanadhulumu kiwanja cha jirani. Mtu anadhulumu nafasi ya mtu. Anatisha hata maisha ya mtu kwa ajili ya nafasi ya mtu. Kanisani watu wamedhulumu. Unapokea sadaka ya mtu lakini humwambii ukweli. Humwambii jinsi alivyoharibika. Humwambii jinsi ambavyo amefanyika kuwa machukizo kwa kusahihisha uumbaji wa Mungu. Kwamba nywele za Mungu sio nywele, anamsahihisha kwa kuweka nywele nyingine, kope, kucha bandia. Ni kufanya uumbaji wa Mungu au muda aliyotoa kwa ajili ya kuumba mwanadamu ulikuwa sio kitu. Na ili hali kila kitu Mungu akakiumba akakiona kuwa chafaa na kupendeza. Na hakuna yoyote ambaye Mungu alimdesign asimkubali. Iwe kipofu, iwe kiwete, iwe kiziwi, iwe mweusi Mwafrika, iwe mwenye kipilipili, iwe mwenye umbile alilolitaka yeye, iwe wanadai wengine si umbo saa sita, sijui saa machuchu saa sita, sijui wengine saa ngapi, vyovyote vile, lakini ni uumbaji wake. Kwa unapokuwa unamcheka ama unamdhihaki mtu ambaye amekosa chochote kiwa nani pua au nini, hapo ni kusuta uumbaji wa Mungu. Hapo ni kucheka uumbaji wa Mungu. Hapo ni kusaisha. Na wachungaji mlioweka sasa kuwafundisha watu kweli, kuambia kwamba Mungu aliwakamilisha, hamjasimama katika kweli ili wapate kuwa huru. Utafundishwa hiyo kweli, utaambiwa hiyo kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Manake leo mtu amekosa kweli kwamba Mungu alikuumba kwa jinsi ya ajabu na isiyoelezeka. Jiamini kwa ngozi yako. Hawezi kutoka nyumbani bila kupaka makeup. Huko sio kujiamini. Lakini wachungaji wangesimama kuambia watu, Mungu alikuumba kwa jinsi ya ajabu. Wewe na ngozi yako adimu, mweusi, ambao kila mtu anaitafuta Mwafrika, leo Afrika wasingejichubua na wangekuwa huru na ngozi zao, wangekuwa huru na nywele zao, hata za kipilipili. Lakini leo mtu anaambiwa mwanamke kujipamba. Mungu hamaanishi mapambo ya nje. Akasema mtavua mapambo yenu, mtavua na pete masikioni, hereni na vikuku. Kasome Isaya 3:16 yote. Badala ya nywele zilizosukwa vizuri kutakuwa na upaa, na utakuwa huru tu, na utakuwa unajisikia tu uko sawa. Watu hawajaambiwa ukweli, ndio maana wajikubali. Hajaambiwa Mungu amekudesign mfupi na ana sababu ya kukudesign mfupi. Kwa Kwa maana kitabu kitakatifu cha Warumi 9 mstari wa 20 nasema, la sivyo wewe binadamu, wewe unani unayemjibu Mungu? Je, kitu kilichomuumba au kiambie kwa nini umeniumba hivi? Anakuambia, je, mfinyanzi ana amri juu ya udongo, akafanya fungu moja kuwa fungu la heshima na lingine sio la heshima? Kwamba Mungu anajua kuna watu wengine amewaumba kwa jinsi alivyotaka yeye, kwa design aliyo design yeye, ili waonekane kana kwamba hawajakamilika viungo, viwete, vipofu, ili kazi ya Mungu idhihirishwe ndani mwao, ili Mungu atukuzwe, kwamba hata kumbe hata kiwete Mungu anamtumia, hata kipofu Mungu anamtumia. Hivyo leo tunaona jinsi ambavyo kanisa limekuwa pia limezulumu, wachungaji wamekuwa wanadhulumu. Kuwadhulumu kwa kutokuambia ukweli ni kudhulumu. Ukimwambia ukweli, huo ukweli utamweka huru, kwamba hakuna mahali popote Mungu wewe amekuchukia. Hakuna mahali popote Mungu alikuwa amechoka kukuumba. Alitaka kuweke hivi kwa ajili ya nini? Ya utukufu wake. Akasema yupo mwanamke mmoja akaoji katika kitabu cha bila kukosea kati ya Petro au Warumi. Akasema, je, ni baba yake alitenda dhambi au ni mama yake? Maana alizaliwa kiwete. Akasema hapana, baba yake hakutenda dhambi wala mama yake hakutenda dhambi. Ni ili kazi ya Mungu idhihirishwe ndani ya huyo mtoto kiwete. Tukihubiri hayo hata ukapata sadaka huyo mtu sio dhuluma. Yaani mnakula pia sadaka zao na huku mnawadhulumu, hamwaambii ukweli. Unaambiwa umependeza kwa usahishaji wa kazi ya Mungu. Kwa kuweka kucha bandia ndio unamwambia umependeza. Kwa kuweka kope bandia. Kuamua kujichubua, kubadilisha ngozi ambayo Mungu anasema yeye ni designer wa madesign. Wengine wamewadesign warefu, wengine wa China wana nywele zao fupi, wengine ndefu, wengine wa nini? Wa Afrika nywele za kipilipili. Kila mtu kwa jinsi yake, kila mtu kwa namna yake, mfupi, mrefu. Na ukamwambia Mungu anakukubali. Mungu amekuumba hivyo akiwa na madhumuni, akiwa na sababu zake, akiwa na malengo yake. Unampa huyo mtu anakuwa huru. Lakini Mungu anasema dunia imeharibika, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Kila mwenye mwili ameharibu njia. Ameharibu njia ya Mungu ya kweli. Ameharibu ngozi nyeusi ya Mungu ya kweli, kope za Mungu za kweli, kucha. Yeye ndio njia, kweli na uzima. Kwani usikae umwambie mtu kweli ndio kucha, huu ndio uumbaji wa Mungu. Kila mtu amejaribia njia yake. Kuna mwingine Mungu amemweka njia yake, njia yake amefanikisha. Mwingine anaenda kuziba njia ya mtu, anachukua nafasi ya mtu. Watu wamejaribia, wameharibu njia ya Mungu. Kila mtu amejaribia, amejiendea kwenye njia yake. Mwingine anasema mimi njia niliona niifuate ni pombe. Njia niliona inanifaa, inanipa amani ni mpira. Wakati maandiko yanasema mtu akiipenda dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Yaani umeipa mpira kipaumbele. Umeipa disco, katuni kwa watoto wenu kipaumbele kuliko Mungu. Akasema taa zao wale wanawali tano na wengine watano wapumbavu, taa zao zilikuwa zijajaa mafuta, zimejazwa nani?
Miziki ya dunia imejaza magazeti, mipira, una taarifa zote za, una ratiba zote za Liverpool, Yanga, Simba, lakini ratiba ya ibada una. Una ratiba yote, kama ni mwanamke, movie gani kesho, tamthilia gani, season imeishia wapi, hizo utahadisia, utasimulia, lakini huwezi kusimulia habari za Kristo. Huwezi kushuhudia. Utashuhudia mpira jana umefanyaje, lakini shuhuda za Mungu huna. Utashuhudia chumvi imekusaidia mafuta ya Mwamposa na keki, lakini utamshuhudia Kristo alivyowafufua wafu, alivyowaponya wakoma. Kwa hiyo leo watu wanaenda kwa sababu wameshuhudiwa mafuta, keki, lakini sio wameshuhudiwa habari za Kristo. Wafuati Kristo. Hawaendi katika njia ya kumfuata Kristo. Njooni kwangu enyi nyote, wanaenda, wanakwenda kwa ajili ya keki, mafuta, chumvi, vifaa vya kiroho vya kuhani Musa, vya suguye. Watu wameiacha njia. Watu wameiacha njia, ni mwisho wa kila mwenye mwili. Watu wamedhulumu nyumba za watu wengine, nafasi, vyeo, na havitapeleka mtu yoyote popote. Mwisho wa kila mwenye mwili umekuja. Dunia imejaa dhuluma, unamdhulumu. Yaani ni haki yake, machinga ndio sehemu alipoweka, unadhulumu asifanye kazi hiyo, umemdhulumu. Mtu anadhulumu maisha ya mtu, anatoa uhai ili afanikiwe kwa kutoa kafara ya mwanafunzi au ya mtu yote. Kama taifa la Tanzania wamekata shingo ya kijana mmoja, amezikwa bila shingo. Mmedhulumu maisha yake. Mgawane viungo eti kwa sababu mpate utajiri. Mwisho wa kila mwenye mwili. Mungu anayaona yote. Mungu anayaona yote. Umedhulumu mtu ambaye umempa kazi, ajira nyumbani kwako, au mpi au kazini, haumpi baada ya kutoa yake, unamdhulumu. Au mlokole ameamua kukopa na sio taratibu za mwana mlokole kukopa. Amesema akopae ni mtumwa akopeshaye. Unasema nenda polisi, sikulipi. Dhuluma. Wafanya biashara mnadhulumiana, viongozi wa dini, serikali mnadhulumiana. Unamwahidi utatumika kwenye kazi ya Mungu, mwishowe tutakusapotia, tutakusomeshea watoto, tutafanya namna nyingi. Unamdhulumu, unatumia utumishi wake bila ajira, bila ujira. Kumradhi, ni bila ujira. Hiyo ni dhuluma. Leo watu wanaoongoza, wanaowasaidia waimbaji wa nyimbo za Injili, hawa ambao unakuta kabisa, kuna siku nikaonyeshwa mwanamama Rose Muhando. Maono haya yalikuwa magumu sana kwangu, kama vile anasafiri, lakini anaposafiri vitu ambavyo namuona mwanamama huyu Rose Muhando ambao tunamuita ni malkia wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, yaani maisha alionao ni duni kwa sababu ya watu ambao wanaweza wakawa wanasema wanasimamia kazi zake au kazi za waimbaji yoyote hata nje ya yeye, wamezulumu vibaya mno. Mpaka anasafiri, mimi ananiambia naomba unichagulie nisafiri na kitu gani. Naona furniture hata alizonazo ni za zamani, za zamani sana. Mpaka najiuliza, huyu si mwimbaji maarufu?
Hao maproducer mmekuwa wezi, mmejaa dhuluma. Mungu ameweka uimbaji ndani yake ili kupitia hicho aweze kukidhi mahitaji ya nyumba yake na familia yake. Leo unamdhulumu, watoto wale wapi? Alipeje kodi labda? Au Mungu atukuzwaje kwa injili ya uimbaji? Maanake uimbaji ni injili wanahubiri. Mungu atukuzwe kwamba Mungu naye anawanufaisha, anawafanikisha wanaomtumikia, hawawezi kubaki maskini, anawabadilishia maisha. Na ndivyo Mungu alivyo unapomtumikia. Hamna kazi ya Mungu ya kumtumikia yenye hasara. Anasema sio ajabu kwenu wakachuma ninyi mkachuma vyao vya roho na wao wakachuma vyenu vya mwili. Lakini bado kuna dhuluma. Kuna dhuluma kwa wanaosimamia nyimbo za waimbaji wa nyimbo za Injili. Dhuluma. Hapo nimejaribu kugusia huko kwenye madini, dhuluma. Wale wadogo wadogo, wachimbaji wadogo wadogo, mmewazulumu kweli kweli. Wanasiasa wadogo wanaochipukia wanadhulumiwa nafasi zao. Leo unakuta tuna waimbaji au wanao wachungaji ambao ni wakubwa, wanapojua machipukizi wanawazulumu, kuwakandamiza, kuwazuia, yani ili wasitokeze, ili wasijulikane. Yani atasimama kwa namna yoyote ile aseme mimi ndo niliyetumwa. Dhuluma. Au mwingine amefanya kazi ya Mungu, amejenga nyumba, amepata na eneo kubwa la kiwanja miliki yake, amewekeza hata mifugo. Unajikuta taasisi ya dini ambayo wametoka chini ya, si wanasema chini ya mwavuli, si ni mwavuli, vyovyote vile, chini ya mchungaji fulani wa taasisi. Unaweza ukakuta kama dhehebu kama Lutheran, Katoliki, labda Anglikana, Pentecoste, Assembly of God, Ufufuo na Uzima, sijui TLTG, wapi, mnawazulumu, mnazulumu mtu ambaye amejitafutia eneo la kuweka kiwanja au kuweka hema ya kukutanikia, kwa sababu tu mmo katika uwezo, mna mabavu, unakuja kuna unamdhulumu. Mwisho wa kila mwenye mwili, mwisho wa kila mwenye mwili. Hapo nimejaribu kuongea kwa uchache sana. Dhuluma imejikita sana hata kwenye taifa langu Tanzania, mabara ya Afrika, mabara ya Asia, yani dhuluma, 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 dhuluma. Na madhehebu ya dini yamekuwa na dhuluma. Watu huwezi ukawahubiria ukweli. Wahubiri wanaotoka chini yao wanadhulumiwa, hawapewi haki zao, hawapewi madai yao. Dhuluma imejaa dunia. Na hapa naisimama kama mhubiri wa kuhubiri habari za siku za mwisho. Rama sino nina Masaya. Nasimamia tena kifungu hichi hichi cha Agano la Kale ambacho hamkipendi, mnasema ni mambo ya kale. Mwanzo 6 mstari ule wa 13, Mungu akamwambia Nuhu, na Mungu akaniambia katika njozi za usiku, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu. Kwa Mungu anasema mbele zake ameona ni mwisho wa kila mwenye mwili, maana kila mwanadamu amejaribia njia zake na dunia imejaa dhuluma. Kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu. Rina Masia.
pamoja na dunia. Anasema nitaiharibu. Angalia mataifa yanavyoharibiwa. Angalia mataifa huko Pakistan. Angalia matetemeko yaliyopiga Uturuki. Angalia mavolkeno. Angalieni matetemeko, mvua zinazonyesha hata Uchina sasa. Watu wanasema Mungu alifanya agano na Nuhu, hata gharikisha tena dunia imehifadhiwa kwa ajili ya moto na nini. Tuangalie mvua kama hiyo iko China. Je, anasema nitaiharibu, basi nitawaharibu. Anasemaje? Basi kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na hiyo dunia, ili wasipate pa kukaa. Wangapi ambao makazi yao yameharibiwa, ambayo hayawezi kukaliwa na jamii, hayawezi kukaliwa na kabila hizo, zimekuwa ni majangwa, hayawezi kupanda mbegu ikamea, hawezi kupanda mboga. Dunia iko mwishoni. Dunia imevunjika vipande vipande. Dunia imebomoka. Mimi nasimama hapa kukwambia kama vile neno la Mungu pia lilivyomjia pia Hezekia Rama sinani na mkapararaba. Hezekia 7 mstari wa 2. Na wewe mwanadamu, neno la Bwana lilimjia Yeremia Hezekia. Na wewe mwanadamu, Bwana Mungu aiambia hivi nchi ya Israeli, ni mwisho, ni mwisho, umezijia pembe nne za nchi. Mwisho umejia pembe nne za nchi. Dunia ina pande kaskazi, kusi, mashariki, magharibi. Mwisho umejia pembe nne za nchi. Sasa mwisho huu unakupata ewe ukae dunia, nami nitakuletea hasira yangu, nitakuhukumu sawasawa na njia zako. Tumesoma huko, wanadamu wamejaribia, kila mtu amenenda kwa njia zake. Na hapa anatuambia nami nitakuhukumu sawasawa na njia zako. Hivyo tunatembea katika hukumu kulingana na njia. Nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Jicho langu halitakuachilia wala sitaona huruma, bali nitakupatiliza njia zako na machukizo yako yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua kwamba mimi ndimi Bwana. Hezekia 7:5. Bwana Mungu asema hivi, jambo baya, jambo baya la namna ya pekee yake, angalia linakuja duniani. Mwisho umekuja, mwisho umekuja, unaamka ukupate, angalia unakuja. Ajali yako imekujia, we ukae katika nchi hii. Majira yamewadia, siku imekaribia, siku ya fujo wala si shangwe. Basi hivi karibuni nitamwaga ghadhabu yangu juu yako, nitazitimiza hasira zangu juu yako, nami nitakuhukumu sawasawa na njia zako, nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Jicho langu halitaachilia wala sitaona huruma, nitakupatiliza njia zako na machukizo yako yote yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua kuwa mimi Bwana napiga. Ndivyo dunia itajua kwamba Mungu ndo anapiga. Ninaposema haya, Mungu akamwambia Nuhu wakati alipokuwa akimwambia mwisho wa kila mwenye mwili. Unaona hapa chini kwenye hichi kitabu cha Agano la Kale, ambao wengi wahubiri wengi wa madhehebu mbalimbali wanakataa Agano la Kale, Lakini atakapotimia ndo mtajua ametoka kwenye agano gani. Na Mungu anaona kwamba kwa kuwa hata hilo agano mmelivunja, hilo patano, hakika na zao hili na uzao wa kizazi hichi, uzao wa kizazi hichi, ambao uzao huu wa kizazi hichi umepata pia mazao ya ulimwengu huu, mazao ya disco, mazao ya bangi, mazao ya nini, na watu wakayapenda, akasema nitaichoma kwa moto. Hataichoma kwa moto. Sehemu nyingine mafuriko, sehemu nyingine tsunami, sehemu nyingine volcano, lakini ndivyo mwisho wa kila mwenye mwili utakavyopata dunia hii. Lakini mwanzo hapa, baada ya Nuhu kuelekezwa hayo, alipewa maelekezo pia ya kutenda kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria ya Mwanzo 6:14. Akasema ujifanyie safina. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, nafanya na vyumba ndani yake. Leo Mungu asema ujifanyie matengenezo. Jifanyie matengenezo, tengeneza pale ambapo pamefanyaje? Pameharibiwa. Hapa tunafanya matengenezo ya kukuambia sio wakati wa matengenezo ya kucha bandia, kope, wala nywele, wala mipira, viwanja vya mpira, wala sio matengenezo ya kukarabati baa, makasino. Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Nigeria, Algeria. Iwe ni Saudi Arabia, iwe ni Roma, Italia, iwe ni China, iwe Japan. Si wakati wa kusema ni matengenezo kwamba mlipoharibu, Mungu alipopaharibu mtatengeneza, atapaharibu tena. Ni matengenezo ya mioyo ya watu, maana mioyo imejaa choyo, dunia imejaa shuhuda za uongo, mioyo, matukano, ushuhuda wa uongo, wivi, uasherati, uzinifu, kutokutulia na Mungu kwa kuweka vitu bandia. Huo unaitwa uzinifu, unaitwa ukahaba. Kwa tengeneza, umwambie Mungu, leo nimekubali kukupokea wewe Bwana wangu peke yake. Usije ukapokea vitu vya Mchina, huku umempokea Bwana Mchina na huku umepokea Bwana Mungu. Umepokea makalio ya Mchina na huku unasema nakupokea we Bwana uwe mwokozi wa maisha yangu. Huku una Bwana Mchina tena ambaye ndo unaona ukiweka kitu chake ndo unakuwa huru na unajiona kama nimekamilika, na huo sio ukweli. Tengeneza, ni mwisho wa kila mwenye mwili. Umekuja duniani. Na waliokubali kutengeneza wakati ule wa Nuhu walikuwa watu 8. Wakakubali kuisikia sauti, wakakaa katika hali ya matengenezo yao na nyumba zao na watoto wao. Mungu akawakalisha salama ndani ya safina. Na matengenezo ya sasa, toba, zaeni matunda yapasao toba. Maana shoka limekwisha kuwekwa juu ya mashina yote, imewekwa juu ya dunia yote. Kila mtu asiyezaa matunda mazuri, iwe ya midomo, iwe matunda ya serikali, yani umeitwa kuwa serikalini, iwe dini, ni kukatwa matunda. Mungu akaona mtini kwa mbali, umezaa, lakini anaona pia dhuluma makanisani, Dhuluma kwenye jamii, kwenye koo, familia, wajane wanapobaki baada ya waume zao kutangulia mbele za haki. Mimi pia ni moja ya mzazi wangu naye ni muhanga wa kuamua kabisa, baba ameondoka, wanainuka watu kwenye familia, unakuta baba wadogo, mama wadogo, mashangazi wanachukua nafasi ya mama au wanachukua kiwanja alichoachiwa. Na hata sasa tuko katika hali ya sintofahamu ya hata nyumba ambazo tumeachiwa na baba, tumezaliwa pale, wanasema sio ya kwetu. Lakini hata ukienda kwenye utetezi wa haki za wanadamu, wa binadamu, nako kumejaa dhuluma. Wanaangalia una nini ili wakutetee. Wale wamejaa dhuluma, wanasimama wanaenda kwenye, kama ni watu wanaosimamia haki za watoto wajane, watima, wanawake wajane, kule pia kuna dhuluma, wanaenda wanapewa rushwa, hupati haki yako. Hakika unamwambia Mungu, ni za haki na za kweli hukumu zako. Dunia imejaa dhuluma. Umesema utaipiga dunia na waliojaa dhuluma. Wamejaa dhuluma. Imetosha, imefika mwisho. Hii ni saa ya matengenezo. Hii ni saa ya kuwalipa kisasi. Hii ni saa ya kuwalisha hukumu, ya mapatilizo, ya adhabu na hasira kali yako Mungu kwa kile ambacho jamii imetendewa. Ni masikitiko na ni huzuni, na umeona kwamba hivyo vimejaa mbele ya macho yako dhuluma, na ukasema ni mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele ya macho yako. Kwa kama Mungu mbele ya macho yake anaona ni mwisho wa kila mwenye mwili, utasema umtazamishe Mungu kitu gani ambacho hajakiona? Atazame nini? Ametazama akaona umekufika mwisho. Tutatumia njia gani ya kumtazamisha Mungu abadilishe namna alivyoona? Ni wakati wa kumwambia Mungu nimekosa. Ni wakati wa kumwambia Mungu ninaacha njia zangu. Dhuluma hiyo ndio itakupa ukae salama wewe na nyumba yako na familia yako. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunifuatilia au kufuatilia jumbe mbalimbali kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Amen.
Promover TV, a home of testimonies. Promover TV, a home of testimonies.
Promover TV tunakuja na kampeni hii. Kampeni yenyewe ni kuhusiana na ununuzi wa gari. Tumenia, tumeamua tunahitaji kupata chombo cha usafiri, gari aina ya Noah ambalo litatuwezesha kwa ajili ya huduma mbalimbali, kwenda maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, kwa ajili ya kuletea shuhuda, kwa ajili ya kujenga makanisa, kwa ajili ya kampeni mbalimbali. Tumekuwa tukifanya kimya kimya, lakini kuna baadhi ya marafiki wakatuambia hapana, kuna mtu mmoja ambaye pengine angependa kushiriki baraka hizi kubwa muhimu sana kwa ajili ya ununuzi wa chombo hiki cha Injili. Nasi tukasema ni wazo zuri, wacha tukuletee hata wewe ambaye ni mfuatiliaji wetu, rafiki yetu mpendwa katika Kristo, ambaye ungependa kunyoosha mkono wako kwa ajili ya kutuwezesha kupata chombo cha usafiri. Kiasi cha shilingi milioni 25 ndiyo kinatakiwa kwa ajili ya kuweza kupatikana chombo hiki cha usafiri, na tayari tumekwisha anza na marafiki wachache ambao wamechangia pamoja na pesa yetu binafsi, tumepata kiasi kidogo, na ndio maana sasa tunakuja kwako ili kutuwezesha kukamilisha kiasi kilichobaki.
Kufikia mwezi Juni, yani mwezi wa 6 2026, tunatamani tuwe tumekwisha funga kampeni hii na tuje hapa kukuonesha kwamba chombo chetu cha usafiri kimepatikana. Ikishindikana hapo, tutaenda mpaka mwezi wa 9, nikimaanisha Septemba 2026. Promover TV popote pale ambapo tutaenda kwa ajili ya Injili, basi sadaka yako pia itaenda pamoja nasi. Tuma mchango wako na sadaka yako kupitia nambari ambazo zinaonekana kwenye skrini hapo, ambazo ni kujumlisha 255766294335. Hiyo ni Vodacom M-Pesa Tanzania, pamoja na kujumlisha 254113844 735. Hiyo ni Safaricom M-Pesa Kenya. Namba hizi za simu pamoja na akaunti ya benki zote zimesajiliwa kwa jina la Jacktan Arbogasti Msafiri. Shiriki sasa baraka hizi muhimu tuweze kupata chombo cha usafiri kwa ajili ya kutuwezesha kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Asante sana, shiriki baraka hizi na Mungu akubariki. Asante.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255762841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.